Bado, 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 bado. Kama umeshika mic na keyboard, bado, bado. Haleluya. Sikia, sikia. Wakati tumefika katika anga nyingine. Haleluya. Haleluya. Lazima watambue tumefika.
Yes.
Haleluya. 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 Wewe mwenye uko na keyboard, bado, bado. Nataka watambue tumefika. Haleluya. Nataka uambie tumefika. Haleluya. Haleluya.
Thank you, thank you. Wacha niwaambie kitu. Haleluya. Wakati umefika katika anga mpya, lazima tujitambulishe. Haleluya. Lazima tujitambulishe, wajue tumefika. Ndio ili wachawi pengine katika hii anga wamekuwa wakisumbua watu, lazima vinyago zao wabebe na waanze safari, kwa maana ni lazima tuwasongeshe, kwa maana hapa Yesu amechukua hii anga sasa, amechukua hii anga sasa. Utawala na pombe inatoka, utawala na umalaya inatoka, utawala na mambo ya dunia inatoka. Yesu anaingia ndani yako, anaanza kubadilisha mambo, anaanza kuleta uponyaji katika maisha yako. Mimi nasema hivi, ninawaomba ukiwa dukani, ukiwa katika nyumba zenu, ukiwa katika kibanda yako, naomba utege sikio na Yesu ataongea na wewe. Hawezi tuma watumishi wake bure. Kuna neno lako la kubadilisha maisha yako, neno la kubadilisha maisha yako, neno la kubadilisha watoto wako.
Yes. Kwa majina naitwa James. Mimi ni mwinjilisti, nimetoka Ukambani, na kumbe Yesu anaokoa watu wa bodaboda na anafanya wainjilisti. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Tunaweza hesabu kazi ambazo tumefanya kama si kitu, na tukuje mahali hapa tuhubiri Injili ya Bwana. Kwa hivyo naomba mkaribie kwa heshima kwa heshima yenu, ili Yesu awaokoe. Asante sana. Barikiweni.
This is James. James atakuwa na